Kelele za chura zinaweza zikamzuia kweli tembo kunywa maji? Kwa hiyo kila kitu ambacho huwa mnanituma Waislamu huwa ninakifikisha mahala pake, na ndio maana leo nimekuja tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha tunafanikiwa malengo ambayo mmeyadhamiria. Takbiri! Tena mkiwa mnanipa mzuka wa namna hiyo, mimi huwaga naongea kweli kweli. Nataka niseme Waislamu, mimi huwa mnanigusa sana kwenye maisha yangu. Waislamu kuanzia wanawake na wanaume, kwa kweli kwenye moyo wangu huwa nafarijika. Waislamu huwa hawataki unafiki. Muislamu kama ana wake wawili atakwambia ninao wawili. Lakini unaweza ukakuta madhehebu mengine mtu unakuta na wake sita ila anasema anaye mmoja. Nataka niseme kiongozi wa mkoa, mimi niko tayari kabisa hata leo kuwa Muislamu, maana ninafanana fanana na nyinyi.
Takbir! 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 Shekhe wa mkoa anakuletea maiki sasa hivi shahada. Amekubali mwenyewe.
Mkinipa na jina nikawa hata Hamza au
Takbir! Takbir! Maiki shekhe wetu wa mkoa.
Shehe yule wa Kahama, kuna maneno umeongea yamenigusa. Umemtaja Kishimba chifu, na mimi nikiri wazi kwa kuwa napata ushauri sana kwa Kishimba. Mfikishie salamu zangu Mheshimiwa Kishimba. Lakini vile vile na yeye ameshanikubali kwamba mimi ni jasiri, huwa siogopi kitu. Wanaponituma wananchi wa Mbogwe huwa nafikisha matatizo yao. Lakini hapo maneno mwalimu wangu wa siasa, nataka ni crash kidogo tu, alafu watabaki wanagonga vichwa. Nilipotea kama wiki mbili hivi, kweli niliugua, niliumwa, mimi ni binadamu. Lakini jinsi wanavyoyasema maneno ni tofauti.
Tusikilizane, tuwe watulivu.
Wabaya wangu wameinuka na kutangaza, wengine wakaenda zaidi, wakazama zaidi, wakifikiri Mungu anaweza akashindwa kitu kwa mwanadamu. Wengine wamesema Maganga amekufa. Vipo vyombo vimesema Maganga amekuwa kichaa. Lakini nakumbuka mwenyekiti, hata wakati wa kampeni tukiwa ndani ya chama maneno yale yalisemwa. Na mimi leo nataka niseme, nipo hapa. Nimekuja kwenye harambee kumtumikia Mungu.
Takbir!
Kwa kuwa nyinyi Waislamu kuna sala ambayo huwa mnawasalia dua ile. Naomba nikipata nafasi hiyo viongozi wangu mnisalie dua, maana mimi ni mbunge tayari. Maneno ya wabaya wangu natamani yawe yanawarudia, ili ilani ile mwenyekiti mlio nikabidhi ya kutekeleza ya kusimamia barabara na maendeleo ya Mbogwe na kulitangaza jimbo la Mbogwe nifanye vizuri. Haiwezekani mimi nafikiria barabara za Mbogwe ziwekewe lami, halafu niwe na rogwarogwa, halafu na nyinyi mpo na dua mnazijua kuziomba.
Takbir!
Lakini haiwezekani pia mbunge kuwa anadhalilishwa ovyo ovyo, japokuwa mimi ni kijana. Nafasi mmenipa ni ya heshima kubwa sana. Napeperusha bendera nikiwa naenda Dodoma, sisimamishwi. Leo sasa nitashangaa nyinyi Waislamu mpo, mliniombea wakati nafanya kampeni, mnashindweje kuniombea leo nafanya yale mnayoyataka nyinyi? Sikuingia kwenye siasa ili nitafute mtaji. Niliingia kwenye siasa ili kuweka sawa jimbo langu la Mbogwe. Mbogwe ilikuwa haisemwi hata kwenye taarifa ya habari. Hakuna DC anayetokana na Mbogwe. Juzi nilikuwa nawachekesha kule. Sioni hata mkurugenzi kwenye huu uteuzi anayetokana na PO Box ya Mbogwe. Mimi hapa niko bize kufikiria Mbogwe. Nitafurahi nikiona wasomi wa Mbogwe wengine wakiongoza majeshi pamoja na vitu vingine. Niwaombe Waislamu, tupendaneni. Tusije tukawa tunachukiana tu halafu kuwasikiliza watu ambao wasioweza kufanya kazi, hawana mbele wala nyuma. Mimi niko imara na niko vizuri kabisa. Ndio maana nausubiria tu wakati leo nimekuja kumtumikia Mungu, lakini vile vile kuonyesha kwamba niko na nyinyi.
Shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, kwanza kwenye moyo nina furaha kweli, na wasingelikuwa wasaidizi wangu leo nilikuwa nataka hata tukeshe hapa, lakini kwa kuwa kila sehemu walinichagua na tayari kulikuwa na taharuki, wabaya wangu walitangaza maneno mabaya, na mimi niseme kwa vile ni simba, simba mtoto, malaika wa Mungu ambaye huwa ninapasua miamba mbalimbali, lazima nizimezime so ili wananchi wangu wawe na amani. Ninao mashangazi, ninao mababu ambao mpaka sasa hivi wanahitaji kuniona, maana hawaelewi elewi kulingana na maneno yaliyokuwa yanaendelea. Aliomba kabisa siku uchaguzi ni kesho, alinisalia dua kwamba nikashinde na mpaka sasa hivi mimi ni mbunge. Ndugu zangu, nimeamua kuwachangia milioni 2. Naomba nikabidhi cheki.
Takbir! Takbir! Pana wanaume hamtoi sauti.
Naomba.
Takbir!